Ah, bwana Eriki.
Eh, nana.
Ah, vipi hali?
Ah, fresh.
Eh, za siku rafiki yangu.
Ah, fresh kama kawaida.
Ndugu yangu.
Ndio.
Ah, unaendelea na huduma zako zile?
Ah.
Oa sikia, oa sikia, sikia, sikia omboi.
Ah. Nini tena?
Oa sikia Eliki.
Aha.
Yaani huyu nilikuwa namtafuta kitambo. Yaani unajua kitambo nakutafuta. Eliki, huyu nimempa vitu vyangu kibao. Yaani kuna kitu kidogo tu cha thamani, yaani mpaka leo anacho.
Ah ah.
Yaani leo hii ninapokutana oa mimi naomba changu babu.
Hebu sasa muache.
Oa nipe changu babu, nipe changu kwani vipi?
Ugomvi wa nini rafiki yangu?
Muache sasa.
Oa mimi siwezi kumuelewa mtu babu, mimi siwezi kumuelewa mtu hapa.
Sasa unamuumiza sasa huku.
Unanifahamu?
Mbona unamfahamu huyu?
Bwana Ngwele,
Naam.
mwanafunzi wangu mimi bwana, naona bora leo kila kitu nikukabidhi.
Mm.
Sababu mimi mwanadamu.
Mm.
Huenda leo au kesho nikafanyeje? Nikafa.
Naam.
Sawa.
Mm.
Umeona hiki?
Mm.
Na hiki.
Naam.
Utapokuwa na shida zako.
Mm.
Sawa.
Mm. Ah.
Utapokuwa utakuja hapo utanuia maneno yako yote.
Na shida zangu. Mm.
Zile shida zote utaziona hapa.
Hapa ninakojiona mimi hapa.
Sawa. Hapo.
Haya.
Sawa.
Mm.
Na hii chupa humu ndani kuna usembe.
Naam. Ah.
Sawa.
Mm.
Usiutumie ovyo, tumie ovyo. Sio kwa kila jambo linalokukuta basi ufanya kazi kuitumia hii kwenye jambo la umuhimu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Mimi mwanadamu mimi.
Naam, najua.
Sawa.
Najua.
Shika. Kuanzia leo hii.
Mm.
Sawa. Sitofanya tena kazi nikiwa na wewe.
Ah.
Sawa.
Mm. Hivi ndio vishakuwa vyangu.
Kuanzia sasa hivyo vitu vyako.
Mm.
Na shida zote utaangalia humo.
Humu.
Sawa.
Ah.
Wewe unamfahamu huyu?
Unanifahamu ndugu yangu? Eh?
Oa sikia babu.
Unaniumiza mimi.
Huyo mimi namdai mali yangu ujue.
Unanifahamu?
Mali
Mali na thamani kibao hapo mpaka leo, yani siku kibao namtafuta, yani afadhali leo nimekuona yani babu. Mimi nipe mali yangu, mimi nipe mali yangu babu.
Baba, unanifahamu mimi?
Mimi sikufa wewe, mimi simfahamu huyu.
mimi sijui mimi mnajua mimi huyu si rafiki yangu huyu.
Oa nipe mali yangu. Nipe mali yangu kwani vipi? Nipe mali yangu.
Eric, huyu umemtoa wapi Eric?
Nipe mali yangu.
Mimi yule rafiki yangu tumetoka na hapo huku tunakuja huku tunapiga stori za kawaida.
Umetoka naye wapi huyu? Eh? Sasa mbona ananiwakia hivi? Eh?
Nipe mali yangu babu, nipe mali yangu. Ai. Oh, unaona ili chozi mwanangu mpaka mimi nataka nimwage chozi kwa ajili ya mali yangu babu, nipe mali yangu mboi. Siku kibao mimi nakutafuta ujue.
Kijana, kuwa na heshima. Sawa? Kijana.
Wewe. Wewe.
Alafu Eric mimi nakulaumu wewe.
Sasa unalaumu kivipi?
Ah, vijana ambao unatembea nao.
Sasa unalaumu kivipi?
Ah, eh? Wewe unajifanya mtumishi wa Mungu, unamuona anachokifanya hivi.
Unalaumu kivipi?
Eh?
Mimi mwenyewe nashangaa kuona mna mnakabana.
Eh?
Umeelewa?
Tangia mwaka 92 huyu ndo tumeachana.
Oa.
Sasa wewe unaniambia kwamba eti
Oa, sikia, sikia. Mimi mjana, yaani mimi maelezo mengi sina.
Sikiliza.
Maelezo mengi sina. Wewe kama vipi mimi nifanye ninachokitaka? Sina mjadala wote. Yaani mimi hapa naweza nikafanya kitu chochote kwako wewe yani.
unaweza?
Naweza.
Unaweza?
Mimi naweza sasa, mimi naweza.
Yule mchawi. Mimi nakwambiaje?
Oe. Siamini mwanangu, yani siamini mwanangu, mtu anapotea hapa hapa ujue mwanangu, siamini ujue hapo mimi anamaliza kibao babu yule.
Ashi. Ashi. Mimi nilikuwa nawachola tu. Ninawachola tu na mimi nilikuwa nataka nione mwisho. Sasa ile hapa kumwambia mchawi yule.
Oh, wasema nini mwanangu, anamaliza kibao.
Achi.
Yaani kitu ambacho alichokuwa nacho yule. Yaani sio poa, yani mimi leo hii yani nakuwa nacho mimi leo hii kwenye kijiji.
Ngoja kwanza.
Hamna nini pale.
Ngoja kwanza tula. Yule mchawi. Hizo kitu ndicho mnadaiana ni kitu gani? Mpaka kinaonekana anapandisha jaziba, shati mkononi, pesa yenyewe ikanani swali kaliki yule jamaa. Hivi kwa kitu gani? Ngoja kwanza.
Yaani babu sikia, usilolijua ni kama usiku wa giza babu. Yaani kitu ambacho namdai yule, lipo siku moja tu utakuja kujua ilipo.
Sawa ndio. Ila mimi
Oh, sikia mwanangu. Sikia, Eliki. Sema nini mimi yule nitakutana naye. Yule mimi nitakutana naye. Yaani hata kama unalipana nini leo kwamba wewe unakuwa na mayonge mayonge wewe ni kulipwa mimi yule nitakutana naye.
Mimi simuogopi yoyote. Afadhali mkuu nimekukuta. Mtu majanga ula na mwanawe. Yaani namaanisha vipi?
Iko na maana gani?
Kwamba yani shida nilizokuwa nazo mimi. Leti kama wewe ungekuwa unaweza kunisaidia, ningeshukuru. Yaani ningeshukuru kwa sababu mkuu na mali yangu nimepoteza.
Tulia kijana. Tulia. Sawa. Punguza jazba. Umeona sehemu ya msingi ni hapo ndio kusaidia wewe. Sawa. Kwa punguza speed. Sawa. Sawa. Umenielewa nilichokwambia?
Ndio mkuu.
Sawa.
Yeah.
Albashiru.
Na.
Hebu shika. Shika. Sogea hapa. Tulia. Sawa. Ndugu yangu una shida. Sawa?
Ndio.
Una shida sana.
Ndio.
Yaani sana. Na hizi shida nimeanza kuzitambua mimi kabla ya kufika hapa. Sawa? Nimeanza kuzitambua mimi kabla ya kufika katika ile eneo langu. Nipo kukusaidia. Ila kama sharti. Uko tayari?
Mkuu, hakuna sharti ambalo mimi litanishinda. Kwa hichi ambacho kimenikuta mimi, kwa hili yani kwa hichi ambacho tunachokitaka mimi, mali yangu nishinde masharti kweli? Yani piga ua, hata kama sharti vipi, hakuna sharti ambalo mimi nitashindwa mkuu.
Ngoja kwanza mkuu, ngoja. Kwani ukadata au chizi vipi?
Yaani mwanafunzi wangu huyu ana shida. Ana shida sana, yani sana sana sana.
Ana
Inapata tumsaidie. Sawa?
na tumsaidie.
Inapaswa tumsaidie. Kalete maji.
Akajiandaa vipi kwanza?
Kalete maji. Angalia.
Sasa umeona kinachoendelea?
Nimeona mkuu.
Umekiona?
Nimeona mkuu.
Sasa nitakupa dawa ili unakupambana na huyu bwana.
Ya.
Sawa?
Sawa mkuu. Yaani mkuu, nikifanikiwa nahisi kama tutakula pelesheni. Tutasahau shida za siku mbili tatu. Ah, mzigo wangu. Yaani mzigo wangu. Ananichukulia hivi hivi yule mpumbavu.
Shika. Umekiona hiki?
Nimekiona.
Hiki inabidi uinuke saa 8 ya usiku siku ya Jumanne. Sawa? Ukakifukie njia panda na manuizi ambayo unayokusudia wewe kwa shida zako. Sawa?
Sawa mkuu.
Hii hapa utaoga siku ya leo baada ya kufika nyumbani kwako. Sawa?
Sawa mkuu.
Nakwambia safari njema.
Sawa mkuu.
Sawa?
Mkuu,
Sina la ziada. Safari njema.
matunda utayaona.
Naam.
Jamani, umeona matatizo.
Nimeona kweli.
Duniani kuna matatizo mengi.
Nimeamini.
Sawa?
Nimeamini.
Sawa?
Nimeamini sawa. Wanasemaga kuku sio ng'ombe. Lakini leo nimeona kuku naye anaweza kaa ng'ombe.
Nasaidia kwenye shughuli.
Anasaidia katika shughuli.
Umekuwa mwanafunzi wangu. Umekuwa.
Haya.
Nakwambia kazi njema.
Asante. Nashukuru.
Na kingine,
Naam.
unaona hii? Hii maana ndio simu yako ambayo utanipigia mimi kipindi utapokuwa na matatizo ambayo yamekuzidi.
Si
Sawa? Hiyo ndio utanipigia namba yangu ile ile 45.
wewe. Wewe 45. Sio 32. Na 5.
45.
Haya.
Muda wote, saa yoyote nipo hewani.
Ngoja nijichukue kamera.
Alaye, alaye, alaye.